Na kutoka Wasini tuzamie hili ambapo familia ya marehemu Mburu Kinani imetetea vikali uamuzi wao wa kumzika nyumbani kwake Gilgil na kutupilia mbali tuhuma kwamba mazishi hayo yalifanyika kwa siri na bila utu kuwa ni za uongo. Marehemu Kinani aliyeaga dunia mwaka uliopita hatimaye alizikwa baada ya kuhifadhiwa miezi 10 katika chumba cha kuhifadhi maiti na msururu wa mabishano makali kati ya familia mbili. Mzozo wao uliotokana na familia moja kudai kuwa Kinani alizikwa usiku. Hata hivyo, wakizungumza na wanahabari, familia ya Kinani upande wa Gilgil kupitia kwa wakili wao Profesa Tom Ojienda na naibu gavana wa Kiambu Rosemary Njeri Kirika walitaja mashtaka hayo kuwa ni ya uongo na yana nia mbaya kwa marehemu.
The decision was made on the basis that Mburu Kinani had chosen his burial place as Gilgil. And remember, courts are guided by wills and choices, where deceased persons make choices. Once you die, it is the choice of your burial place that should guide the court. He had a functional home in Gilgil. And that is why the Honorable Judge Namisi, who has been criticized severally by many of the advocates for Mburu, arrived at the correct decision that Mburu be buried in Gilgil.
Out of 7 siblings, I have been singled out unfairly and targeted because of my public position. I deeply regret that respected institutions and individuals have been dragged into this matter unnecessarily. These are honorable entities and people who should never have been attacked in this way.